Makubwa.
Binadamu, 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 Hawana huruma.
Yogo. Makubwa. Yogo. Makubwa. Yogo.
Ninakupenda dali, siniache mbali, nakupenda dali. Ah.
Sodobia, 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 ile, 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 ile. Ah! Sodobia, sodobia, ile, ile. Ah! Ah! Leo ndo ile siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Huyu kijana alionibia mimi. Mimi baba master, wantalila, wantafute masao, yale vya tosu. Leo kaya kanyaga, kaya bananga, kaya vagaya. Yani nasemaje? Nasemaje? Ah! Hata kiona cha mtema nyongo sio ku. Ah! Mimi Toba Master nishakwambia kijana, wanta biba wanta plemaso. Yani leo wewe lazima upakwe futa. Yani wewe unakuwa mke wangu, utake ustake. Do you know me like that before come to you? Ai.
Mimi naomba unisamee tu. Simu yako hii hapa hii. Ilikuwa tu tamaa tamaa mganga. Naomba unisamee tu. Naomba nisamee simu yako hii hapa hii. Simu hii hapa naomba nisamee. Naomba nisamee si. Nisamee, ilikuwa tamaa tamaa tu, haitajirudia tena. Naomba nisamee. Naomba msamaha wako, nisamee yule.
Hiyo simu nimekuonga. Wewe baki nayo. Nishakwambia wewe mke wangu. Wewe ni mke wangu. Kwa hiyo simu baki nayo. What if be happen yourself? Wanta biba wanta pila maso. Biba baki nayo simu si wafwe. Yaani leo, yaani humu tu, mambo ya humu umesikia? Utake usitake, leo ni humu, humu tu. Umesikia? Twende geto.
Makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo, makubwa yogo.
Shoga yangu Lina, mi nimekuja tuongee yale mambo tuyamalize, maana nimekaa nikafikiria, nikaona ni utoto na ujinga tu, maana si shoga yetu tulikuwa bulbul, bora tu tuendeleze ushoga kama wa zamani, au unaonaje?
Sio rahisi namna hiyo shoga yangu, ulivyonichamba, ulivyoninyali pale barabarani wewe, kwa kunishushua mimi vile. Eh? Leo hii unakuja sijui nani, utakuwa tu na shida shida zako ndo zimekuleta. Ehe, shakusamee niambie.
Makubwa.
Shoga yangu nisamee, kwani nikuchamba sana? Kwani nikuchamba kidogo? Sikiliza udugu wangu sasa. Udugu wangu mwenyewe ninayekupenda kuliko wote duniani. Sasa mimi nimekuja hapa nina shida shoga yangu. Mimi mwenzako saizi maisha yangu hayaeleweki. Maana nimekaa kila siku nazurura tu. Sina kwa kulala hapo unaponiona. Nipo tu kazi ya baji nishono inanishinda. Mimi nimekuja shoga yangu nipe hifadhi. Hata siku mbili tatu tu nijue, yaani hizo siku mbili tatu ninapofikiria naenda wapi.
Hapo hapo. Sasa wewe kazi ya baa ina faida, si ndio? Kwa nini umeing'ang'ania?
Makubwa.
Eh? Kwa nini umeing'ang'ania? Umeacha mtoto mdogo nyumbani, umeacha mume, tena mume ni mgonjwa yupo hoi, unakimbilia huko baa. Huko baa kuna faida yote ambayo unaipata? Zaidi tu unatoka leo na huyu, kesho na huyu. Sio vizuri ndugu yangu. Yule mtoto si ulimzaa mwenyewe? Miezi 9 afu unakuja unamtelekeza na baba yake hali yake vile mbaya. Sio vizuri. Unanielewa? Muone kwanza na sura ilivyokushuka. Sio vizuri, mimi nakwambia hata kama wewe ni shoga yangu, sio vizuri. Matatizo yanatukuta sisi binadamu. Leo mume wako, kesho wewe.
Makubwa.
Sio, unanielewa? Na hapa nyumbani kwangu mimi siwezi kukaa na mke wa mtu. Dada upo? Tafuta sehemu ya kwenda. Kama vipi, acha wewe uhuni wako huo. Mtoto mdogo kazi umalaya. Wewe si una ndoa wewe? Ndoa si unayo? Mungu kakujalia mashallah, ndoa umepata na mtoto umepata, lakini umetelekeza. Sio vizuri. Mimi kwangu siwezi kupokea mke wa mtu, isitoshe malaya. Siwezi mimi.
Hivi mume wangu,
Ehe.
mbona siku mbili tatu hizi mwenzako nakuona kama uko sawa, yaani umepoa, umekuwa mnyonge, unanipa mawazo ujue, ni shida?
Yaani sijui nianze kukuelezaje. Unajua wewe mwanamke unaletea shida sana hapa nyumbani kwangu. Kuna mambo ambayo nikikukataza usiyafanye huwa unabisha, madhara yake ni makubwa sana.
Mambo gani tena hayo?
Sijui, kuna siku mimi nilikuwa sipo, umemleta si shoga wako si rafiki yako nyumbani kwangu pasipo ridhaa ya kwangu, amekuja si bwana wake nyumbani kwangu kwenye himaya yangu, tunakuja tunaanza kugombana, ananishika ananikuda mimi kama mtoto mdogo. Unajua kwa umri wangu huu na the way mimi jinsi nilivyo na heshima yangu nilionayo, kuja kukudwa au kukudana, hicho kitendo kinaniumiza sana na kimeniumiza sana.
Basi mume wangu nisamehe. Sikujua kama angetokea hayo.
Kwani nilisoma vibaya hapo? Ndakuwa nilisoma vibaya bwana.
Wasanii wi wi Wantabiba.
Wa wa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Rafael Maenge, ni mama wa watoto watatu, naishi mtaa wa Mbagala. Nipende kuwashukuru watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wote wa movie yetu inayoitwa Makubwa Yogo. Mungu awabariki sana. Tupo tayari kupokea maoni yenu, kuelekezwa, pia hata kufundishika tunafundishika. Karibuni sana na tunaomba muendelee kutufuatilia.